Vinavyozuia maombi. Cha kwanza ni kuomba pasipo imani. Unaomba huamini maombi yako. Unajua haya maombi uliyoandika hapa, kama huyaamini, kama utapata. Umeomba ghorofa, huamini, huwezi kupata. Umeomba kujenga nyumba, huamini, huwezi kupata. Umeomba kuoa, huamini, huwezi kuoa. Lazima kile ulichokiomba ukiamini. Maombi ya aina yoyote yasiyo na imani huwa hayana majibu. Imani ni mkono wa kupokelea.
Amen.
Yaani mtu akiwa na imani ni sana kunyoosha mkono. Maombi yanaambatana na imani. Kuto kuamini ni kubaya. Anayeomba lazima amini Mungu yupo. Waibrania 11:6. Yeyote amwendeaye Mungu lazima amini Mungu yupo. Namba 2, kuto kumshirikisha Roho Mtakatifu. Maombi ambayo Roho Mtakatifu hajashirikishwa pia hayajibiwi. Namba 3, ni mtu kutembea na hila, kutembea na chuki, kuto kusamehe mme, mke, watoto, familia, majirani. Unapotembea na chuki ndani ya moyo wako, hausamehi, maombi yako kujibiwa sio rahisi. Kizuizi kingine cha maombi kutojibiwa, kutoachilia ndani ya moyo wako, kutoachilia maadui zako. Kizuizi kingine, kuwa na roho ya kisasi. Yusufu alikuwa na uwezo wa kulipiza kisasi kwa ndugu zake, maana walimuuza akiwa anajua, walimtupa akiwa anajua, walimkataa akiwa anajua, walimsema akiwa anajua. Lakini Mungu alipomuinua hakutaka kulipiza kisasi. Kaa mbali na roho ya kisasi, hata kama watu wamekufanyia ubaya, potezea tu, samehe. Utateseka, utatembea na chuki, sura itaharibika. Roho ya kisasi sio nzuri. Hata kama mtu amekufanyia ubaya kiasi gani, msamehe, mwache. Alikuwa na maslahi yake binafsi. Hata kama mtu alikuwa anataka kuchukua cheo chako, msamehe. Hata kama mtu alitaka kuchukua chochote cha kwako cha thamani, samehe, ili Mungu akusamehe alafu akuinue. Sababu au kizuizi kingine kinachozuia maombi yako yasijibiwe, kutolitumia jina la Yesu. Wakolosai 3:16 anasema, kwa neno au kwa tendo ombeni kwa jina lako. Omba kwa jina la Yesu. Sababu nyingine, kuto kuzaa matunda. Yohana 15:16, si nyinyi mlionichagua bali ni mimi niliyowachagua ninyi, mwende mkanzalie matunda na matunda yenu yakikaa, ombeni lolote. Kutowakaribisha watu kanisani, kutowashuhudia watu, kutowaambia matendo makuu Mungu aliyokutendea, kutowakaribisha watu, kutowafurahia watu, na kwenyewe kunasababisha wewe maombi yako kutojibiwa, kwa sababu hauko sehemu ya ufalme wa Mungu, hauujengi ufalme wa Mungu, na mtu asipojenga ufalme wa Mungu anajenga wa shetani. Kizuizi kingine, kuomba pasipo kuwa na mahusiano na Mungu. Yaani mahusiano yako na Mungu ni ya muhimu sana. Kizuizi kingine, kuomba bila mpangilio. Kuna mtu anaomba anasema, mimi nikipata watanikoma. Mungu akishajua anataka kukomesha watu hawakupi. Mwisho, kuto kuomba kwa bidii. Watu hawaombi kwa bidii. Omba kwa bidii. Hana aliomba kwa bidii, akaomba asubuhi, akaomba mchana na jioni.